Kwa historia ya Kenya sasa hivi Kenya ndio nambari moja, Waluhya ndio wa kwanza kukuwa prime minister na speaker ikifuatana. It is me who negotiated. Nikiona Wetangula na Musalia wakinidharau, wakinipangia. Juzi nimeona Wetangula amekuja pale Lurambi, hapa Shibuli, hapa tu kwa hiyo mlima hapa, akaongea mbaya, akasema kwamba wewe, huyu kijana wenyu hapa hana heshima, huyu kijana anasimama kwa matanga anatutukana. Tulienda kwa matanga kule Malava. Wetangula, mimi sikukutukana siku hata moja. Mimi ile kitu niliambia Waluhya, niliuliza kwamba nyinyi ndio mlisign agreement na William Ruto, mkakubaliana kwamba tutakuwa na 1000 kilometers of new roads in Western Kenya. 1000 kilometers. Nikauliza Wetangula, wapi hizo 1000 kilometers? Tangu Ruto aingie hakuna kilomita hata moja amejenga hapa Western Region. Tukakubaliana amalizie barabara zile ambazo zilikuwa zimekwama, hakuna hata kilomita moja imewekwa lami, hata barabara ya kwenda kwa Musalia Mudavadi na Matihota. Sasa nikauliza wewe Wetangula, wapi hiyo agreement na wapi hizo barabara? Anasema kwamba nikimuuliza hiyo ni kumkosea heshima. Kwa hiyo agreement ilikuwa kwamba anaenda kuzindua kununua mashine mpya ya Nzoia Sugar Factory, anaenda kuzindua Mumias Sugar. Sasa hivi nikikumbusha Wetangula kwamba huyo George Captain, Masinde Muliro, Wamalwa, Elijah Mwangale, wakati walikuwa viongozi waliunda Nzoia, wakaunda Pan Paper, wakaunda Mumias, wakaunda Cotton Ginnery kule Busia, wakaunda Mudete Factory. Walichukua hizo factory zote wakawapatia kina Musalia na kina Wetangula wakati waliingia kwa uongozi. Kwa uongozi wa Musalia na Wetangula, Pan Paper imeuzwa, Nzoia imeuzwa, Mumias imeuzwa, Ginnery haifanyi. Sasa tukiwauliza wanasema sisi vijana tunawakosea heshima. I want to tell Wetangula kwamba kama kukukumbusha maendeleo ya Waluhya ni kukosea heshima, bado sijakukosea heshima. Ndazidi kukukumbusha. If that is what you define as disrespect, be ready for more disrespectful lectures from me. Tutawakumbusha, we shall tell you. Sababu mwezi kuwa mnakula, tukiwakumbusha mnatusomea. Natuambia nyinyi vijana, vijana wadogo tutawalaani. Wewe Wetangula huwezi laani mtu wewe bwana. Wewe uko na dhambi mingi. Mungu hawezi ruhusu ulaani mtu na usinizoee tena kunitisha kila siku. Hiyo ni mchezo hiyo. Mmeona kwa gazeti, kwa news ya saa hii saa 7. News. Hizi factory hazijauzwa ati zimeuziwa zimeenda, hapana. Ile kitu hao wakora wamefanya, wameenda Nzoia, wanasema ati muhindi sijui kutoka Asia amekuja anataka kununua hii factory. Sio hata factory wanaangalia, ni zile mashamba 42,000 acres of Nzoia, 42,000 za Waluhya. Na hiyo kampuni ya muhindi wameenda wameambia huyo muhindi mambo ni matatu, aidha ukubali ama tukuue uende. Wamesign agreement kwa kampuni za huyo muhindi, wamechukua 60%, lakini wanatumia sura ya muhindi. So Nzoia nucleus ile ya Bukembe yote sasa hivi iko chini ya Ruto, Musalia na Wetangula na huyo muhindi kidogo. And then they want us to keep quiet. 24,000 acres za Mumias Sugar Company hizi hapa zinaanzia hapa. Title deed wamesha transfer kwa kampuni ya huyo muhindi for 50 years. Hiyo kampuni ya huyo muhindi shareholders Musalia Mudavadi, Wetangula, William Ruto. Alafu wanasema tukiwakumbusha tunawakosea heshima. Wewe Musalia na Wetangula, nataka kuwakoseanga heshima kila siku kwa kuwakumbusha hii maneno mpaka tukomboe Waluhya. Haiwezekani bana. Pan Paper, 18,000 acres za forest za Pan Paper ya miti wamechukua. They are not interested with the machine.
Mumeona kwa news saa 7, mmekuwa mmekaa hapa mjaona. Wametangaza kwamba Mumias wamesimamisha kusiaga sukari Kenya nzima, ati hamwezi vuna miwa, kwamba ati hii season sio mzuri ya kuvuna miwa. Sasa hivi hao majamaa kupitia AFA wamepeana permits kwa kampuni zao, wameimport sukari bila kulipa ushuru wa Kenya. Sukari hiyo imepitia kule Somali, kwa ile port ya Somali inaitwa nini? Kismayo. Ndio unaona hiyo sukari imepitia Kismayo, ingepitia kwa port hapa, watu wengi wataiona. Wanaingizia kupitia Mandera. Ndio mlisikia wale maafisa wa Mandera, wale majeshi wameenda wamekuja mpaka Kenya. Juba Forces wameingilia Mandera hiyo wiki yote, watu wakipiga kelele. Mlisikia Wakenya wakipiga kelele kwamba kuna majeshi wako wa Somalia wako kule, na mpaka leo rais hajaongea. Majeshi wa nchi nyingine wako kwa nchi yako, hata wamefunga primary schools na secondary school huko, watoto waendi, majeshi ndio wanaishi huko, na wana mtihani next week. Minister wa Defense ule mama Soipan hajaongea, William Ruto hajaongea, Wetangula hajaongea, Musalia hajaongea. Wamepitisha sukari matani na matani, wamepeleka Nairobi, wanachukua makaratasi zimeandikwa Mumias Sugar Company Nzoia, wanaziweka ndani. Ukienda kwa shelf hizo sukari, ilhali wakulima wetu wamekatazwa kulima miwa. Alafu wewe Wetangula na Musalia, ati tukiwaambia hivyo tunawakosea heshima. Nitawakosea heshima kila siku mpaka mwache hii mchezo. Haiwezekani bana. Ati wanatutisha kwa sababu ya umri. Umri gani bana? Umri, hakuna mambo ya umri kwa siasa na uongozi. I want to challenge Wetangula and Musalia Mudavadi. Wakikuja mbele ya watu, wacheni kuangalia sura yangu, wacheni kuangalia vile naongea. Address the issues that I am raising and respond to them. Wetangula, nilikiwa Malava kule nilikuuliza, William Ruto alisema kwamba kuna mtu alichukua milioni 10 kwa kila mbunge aende apitishe anti money laundering bill, ile bill ya kutengeneza pesa mbaya ama kuregulate pesa fake ya wash wash. Tuko na wabunge wangapi? Tuko na wabunge 347 wabunge. Kama hiyo pesa ilikuwa 10 million kwa kila mbunge, hiyo ilikuwa 3.4 billion Kenya shillings. President akasema mbele ya wabunge kwamba yeye is a consumer of raw intelligence, ati kwamba yeye aliambiwa na ako sure kwamba kuna mtu kwa bunge hapo alichukua hiyo pesa, akasema ati chini ya wiki moja atatambua. Mpaka leo William Ruto haujasema ni nani hule ambaye alichukua 3.4 billion kwa niaba ya bunge ya kitaifa. It means you are an accomplice. Na shida ya William Ruto haikukuwa ati pesa inahongwa. Shida yake ilikuwa kwamba hiyo pesa haikufikia wabunge. Inamaanisha unajua yule alipeana na wale ambao alichukua na wale ingefaa wapate. Na jiulize.